Wase wanafikiria kwamba yani maybe ukiwa karibu juu dem alisema kwamba ni 850.
Eh?
So venye wase wanachukulia 850, they feel kwamba because ni die hard wa msi wa gava, so I speak out my guy. They are attacking her for free.
No. Gas 850 mahali pengi sana. Naambiwa hapa na wasee Kawangware ni 850, Ruaka ni 850, Kibera, Kibera 800.
Pengi. 1000. But then unaona ile
Boss, Kibera ni 800, si hata 850.
umeona ile place huyu demu anasema alikuwa anaishi ati alirefill gas hapo mimi nilikuwa naishi hapo.
Eh?
In fact kuna jamaa
Ama hiyo mtungi unasema 3 days ago anakuwa film yako.
but unajua alirefill January bro, mimi nimerefill yangu juzi like 2 days ago.
Eh. Lakini hiyo mtungi inakaa yako.
Alafu nimerefill gas yangu from last year and this year.
Eh.
Nimerefill gas yangu once juzi.
Oh.
Najua chini ya chini mimi hupika ni kuchemsha maji ya chai.
Sasa mazee mi huambiwa tu ndio hii pay bill. Mi ulipa 3400. Mi urefill kwa petrol station.
Sasa hapo ndo nakosea. Watu wana kurefill.
6 kg.
No, 13.
Oh, oh.
But then let me tell you that thing.
Wewe niambie, 13 kg ni pesa ngapi?
Unaona petrol station, petrol station na nini na kwa pidi wako hazifanani.
Lakini kuna kitu mimi nataka kujua. Petrol station ni expensive. Huku kwa rejareja it's cheaper.
Ehe.
Na petrol station they own the gas.
Ehe.
Hawa wanatoa pia gas.
Sasa wewe hiyo usitaki kujua sana. Yaani wewe sasa unafikiria kwamba
Ah!
Hiyo swali muuliza, huyu swali jamaa ameuliza mzuri. Au unatoa gas wapi? Bro, acha nikujibu kwa hiyo swali pa muuliza, au ndio utatoa pa gas pale kwa hizi maduka, hizi makiosk. Au makiosk wakienda kujaza gas yao kwa hizo vituo ya kujaza magasi, waendi na front door, wanaenda na back door. So nikisema back door kwa lugha tamu unaelewa. Au wanaingia na dirisha, waingii na mlango wakienda kujaza. Petrol station na supermarket au wanaenda na front door, wanaingia na front door, waingii na back door wala waingii na dirisha. Hiyo ndio maana bei inakuwa tofauti. Ya pili, hizi makiosk, hizi maduka ya mtaa reja reja, kwa nini gas yao ni cheap? Au kuna filling pale wanaenda kufill magasi ambao si kituo ya gas, ni watu wengine wamejenga manyumba zao ya kufill magasi, wanaenda kufill hizo magasi pale. Hiyo pia iko. Kuna gas wametengeneza reja reja, wanafill hapo, inajaza hizo. So bro, hii bei ya gas ni tofauti, bila bei ya maziwa pia ni tofauti, kwa sababu maziwa iko na aina nyingi. Unanipata? Pia ni the same na bei ya mkate ni tofauti, bila tofauti. The same na nauli ya magari ni tofauti. Unapata mtu anatoka Kismayu, anatoka Kisenya, sijui Kisenya mpaka town analipa 100. Wewe unatoka South C unalipa 100. Haya, South C kwenda South C mpaka town sema ni 50 au ni 100. Ukienda Mombasa Road pale chini unalipa mbao. Bro, so vitu hizi bana, wacheni kwa attack huyo. Lakini nyinyi Radio Station 47 nyinyi mmeongea vizuri. Hata comment zenyu naona watu wanasema ukweli. Kuna hizi gas bila kugawa ni tofauti tofauti. Hapo ni wa support Radio 47. Nyinyi huyu dem unamwongea au watu wanamtaka bure, wanampiga vita bure, wanambully vita. Vita anaongea ni ukweli. So nafaa nyinyi muite interview kwa sababu nyinyi uko neutral. Nyinyi uko mature. Nyinyi umeenda shule. Nyinyi ni watu wanaona mbele. Nyinyi ni watu wako na watoto. Nyinyi ni watu wako na bibi na mabwana. Nyinyi ni watu wanajua kitu nafanya. Wachana nao wengine wamejaza hasira, wamejaza emotion, wamejaza ukabila, wamejaza chuki ya Gachagua kwa interview zao.